Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy. Huyo hapa si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Sasa Ostaz Juma bwana ameamua afanye video. Kuna video ambayo ameposti ambayo inamuhusu Kajala. Kwanza kabisa Ustaz Juma anadai kwamba Kajala bwana anaonekana anajikaza, anajionyesha kama vile ana furaha, lakini furaha Kajala hana. Hiyo ni kwa mujibu wa Ustaz Juma na Musoma. Lakini sio tu kwamba Kajala furaha hana, lakini pia vile vile ni kwamba Ustaz Juma bwana hapa amegusia issue ya kwamba Kajala anatakiwa aende katika show ya Harmonize, japokuwa wameachana, lakini hiyo sio sababu ya yeye kuto kuhudhuria katika show ya Harmonize Konde Boy. Inatakiwa aende akanunue ticket na yeye pia aende akamshuhudia Harmonize anavyofanya show siku hiyo ya tarehe 25 Disemba hii hapa. So hicho ndo kitu ambacho Ustaz Juma bwana amekizungumza. Sasa ukiachana na hayo yote ni kwamba tumecheki hapa kuna video nyingine ambayo Kajala jana alikuwa anaonekana na katika viuno katika duka la Paula, ambapo Ustaz Juma bwana akaitilia sauti akasema, akawa anaimba kama vile ule wimbo wa Lady Jaydee kwamba nailazimisha furaha na vitu vingine kama hivyo. So mambo yamekuwa ni mengi, ambapo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nataka hapa umsikilize mwenyewe Ustaz Juma alivyoidaba au alivyoiongezea sauti ile video ya Kajala akiwa anacheza dukani kwa Paula siku ya jana.
Nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi, nani wa kunifuta machozi? Nimefukuzwa, nimeenda zangu.
Ya, huyo ni Ustaz Juma bwana ndo alikuwa anaimba hivyo. Lakini pia vile vile hapa chini akaandika kwamba bwana nailazimisha furaha lakini uso unaonyesha wazi hayuko sawa. Alafu akaweka pale emoji za kucheka, ambapo watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu hapa anaitwa Meshack Steven. Anasema huyu kuna mtu hapa anaitwa Isa Vino amecheka sana. Seki Stream, watu wengi sana wamekuja wamecheka, wengine wamemsupport kabisa. Huyu binti Saki ameandika hivyo, lakini Meshack Steven amesema kwamba wazee wengine wanakuwa na vitu vya ajabu sana. Umeona unamuonea wivu Kajala, basi nenda ukachukue nafasi yake. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba alafu wewe mzee una mambo. Huyu anaitwa Zebra amekuja kucomment hivyo kwamba huyu mzee amesema kwamba wewe mzee una mambo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kiukweli nataka nimuoe mimi huyo, maana uzembe kama unaendelea kwenu. Okay, sijajua anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila maisha yanavyozidi kwenda nitakuja. Okay. Kuna mtu mwingine anasema we baba wewe mbinguni haufiki. Huyu anaitwa Mariamu Hamim ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli ustazi unatufurahisha sana. Huyu anaitwa Rajabu Kadala. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba wewe mzee leo wajukuu, lea wajukuu Insta waachie vijana, au unamtaka sema tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana dai bwana hilo na hilo kalio kama limeshuka hivi, ameuliza hivyo. Anaitwa Helen Nyamihela ameandika hivyo. Bwana amesema kwamba kalio la Kajala kama limeshuka. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli una roho mbaya, alafu huyo Harmonize mwenyewe naona unalazimisha urafiki. Alisha wakatalieni machawa, unalazimisha kurudi mjini, alafu kama watu wenyewe wapo bize na habari za Zuchu na Diamond, ila na wewe pia hapana babu, tulia ule ule wajukuu. Huyo anaitwa Jakasia amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu dada kumbe ana vituko, amekuwa kama kichaa, anajaribu kujionyesha kuwa yuko vizuri, kumbe yote ni yeye ndio aliyeachwa na makalio yake square box kama box. Okay, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli anajifariji tu, umri wenyewe miaka 48. Kuna nini tena? Huyu anaitwa Beatrice Mbwendo amekuja kucomment hivyo. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba Ustaz Juma kuishia hapo bwana. Akaja tena akaweka video ambayo anamzungumzia Kajala kwamba anatakiwa aende kumsupport Harmonize siku ya show yake ile ya tarehe siku ya show ile ya tarehe 25 pale Masaki jijini Dar es Salaam. Msikilize hapa Ustaz Juma, tuko naye kwenye line. Ustaz Juma.
Kajala, kuachika na kufukuzwa sio sababu ya kutohudhuria show za Harmonize. Chukua tiketi wewe na binti yako, Mkaangalie show ya Harmonize ya tarehe 25. Mkamwangalie Konde anavyokubalika Tanzania na East Africa. Mkaangalie Konde anavyofanya kazi, ndipo mtajua Harmonize ni number 1 East Africa na Afrika nzima. Wako wawili tu, Harmonize na Burna Boy, wawili tu Afrika nzima, Harmonize na Burna Boy. Chukua ticket, kamwangalia Harmonize, kamwangalie mzee anavyofanya kazi, kamwangalie mzee ha. Kajala.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Ustaz Juma na Musoma huko mitandaoni. Lakini pia vile vile ni kwamba hapa chini akaiambatanisha hiyo video na caption ambayo inasomeka kwamba Kajala wai tiketi kabla hazijaisha, ukaangalie show ya Harmonize tarehe 25, utapata show ya msanii bora, msanii anayefanya vizuri sana kwa sasa, msanii kipenzi cha Watanzania. Hayo ni maneno ya Ustaz Juma na Musoma. Sasa baada ya Ustaz Juma kuposti hivyo bwana, ni kwamba watu wamekuja hapa wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa, kuna of course kuna comment za matusi, kuna comment za maneno fulani hivi ambayo siwezi kusoma, lakini kuna mtu hapa amesema kwamba mbona mzee hajielewi. Kuna mtu hapa anaitwa Official Az amesema kiukweli ana vigezo gani vya kuwa msanii bora au unaongea tu. Kuna watu wameandika ovyo, huyu Sele 92 ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Carlos Takeoff anasema kwamba bwana huyu ni chawa mpya hapa mjini, new chawa in town. Justin Ramadhani anasema kwamba kelele zote hizo una follow 51,000 kubwa zima ovyo. Ameandika hivyo huyo jamaa anaitwa Justin. Okay, lakini kuna jamaa mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli mamlaka ni ya kuyaheshimu sana jamani. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba ila we baba wewe mikono juu. Kuna mtu mwingine amesema wewe bwana huyu chawa, huyu ndo chawa mzee Rajabu Tude Faim. Kuna mtu hapa anaitwa Vinka Rentals anasema kwamba bwana unatia kinyaa mzee, acha shobo, unatia kinyaa. Okay, kuna mtu mwingine anasema hivi umekuwaje we mzee, mzee una kielele kama umebanwa na mlango. Kuna mtu mwingine anasema da bwana ni sahihi kabisa alichokisema, huyu anaitwa China Town. Kuna jamaa hapa anaitwa Gavin Bruno anasema kwamba kiukweli matendo na umri wako wala havifanani. Da, Juma Sagara anasema kwamba kiukweli malizia msanii ambaye nyimbo yake imepigwa Qatar kwenye kombe la dunia kimchongo. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba ila ustazi umekuja kivingine kabisa, unaitwa S Young Millionaire. Kuna mtu mwingine anasema kwamba mzee unaaibika vibaya wewe, huyu anaitwa Aziza Yasin 51. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli shida ni kwamba anataka kuwa chawa alafu anaodili nao wameshindwa kumpa kiki. Bwana, hivyo ndio watu walivyokuja kucomment. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, weka comment yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.